Matukio yanayojirudia rudia yanavyoweza kudhibiti ndani yako. Jambo hili ni la ajabu sana. Na hii spirit hii iliyobebwa na matukio ya nyuma ifanye kazi ndani yako huwa inasubiri muda unaotaka kufanikiwa. Ule muda unaotaka kufanikiwa huwa unaona spirit iliyobebwa na matukio ya nyuma inainuka. Amen. Ndio maana unaweza ukaona ameinuka mchungaji pako, inaenda inaenda, ghafla unashangaa kameinuka na unanielewa nini nasema? Tabia ya roho ya matukio yanayojirudia rudia huwa inasubiri unapoinuka. Amen. Kwa hiyo baadaye unaanza kuuliza huyu mchungaji imekuwaje? Unakuta wakati umepata neema kwenye position, unakuta kuna kaspiriti fulani kako pale kana kusumbua, sio kawaida. Lakini ukiangalia spirit sio kwako, unaanza kusema hizi tabia mbona sio zangu? Unaanza hali mbona sio yangu? Kila kitu kinaishia hapa. Iwe wanataka au hawataki. Hallelujah. Hebu mwambie mwenzako, hiyo wanataka au hawataki, inaishia hapa. Kitabu cha Mwanzo sura 49. Mwanzo sura 49. Mwanzo sura 49. Mstari wa 5 na wa 6. Nisikilize kwa makini sana leo. Mwanzo sura ya 46, 49 mstari wa 5 na wa 6. Nataka tusome kwa pamoja. Hebu sema, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu. Amen. Huu ni muda Yakobo alikuwa anaachia baraka. Wakati Yakobo anaachia baraka kwa watoto wake, kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu. Hebu sema, katika ghadhabu yao Na Simeon na Lawi jambo hili walilifanya baada ya dada yao Dina kuwa amebakwa. Kwa hiyo kuna maamuzi waliyafanya. Miaka ilipoenda, fungua kitabu cha Kutoka 2 mstari wa 2. Fungua kitabu cha Kutoka 2 mstari wa 2. Angalia, kuna jambo liko hapa. Kule mwanzo Yakobo anaachilia baraka, alafu anasema Simeon na Lawi katika ghadhabu yao waliua mtu. Kutoka sura ya 2 na mstari wa tuanzie wa kwanza mpaka wa pili. Hebu tusome kwa pamoja tena. Hebu sema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akamzaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Ukiangalia hapa maandiko nasema mtu mmoja wa Lawi akaenda akaoa mwanamke wa Lawi. Lakini Simeon na Lawi waliua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Mstari wa 22 mpaka 29. Tusome kwa pamoja. Leo naona na upako wa kufundisha. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22 mpaka 29. Iko hivi. Hebu sema, Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Umri wake ulipopata miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli. Akamuona mmoja akizulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huyo Misri. Alizani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake. Hebu sema, lakini hakufahamu. Hebu rudia maneno haya, sema, siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha akisema, enyi bwana zangu, ninyi ni ndugu, mbona mnadhulumiana? Hebu sema, lakini yeye aliyemdhulumu mwenziwe akamsukumia mbali akisema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyoua yule Misri jana? Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midian, akazaa wana wawili huko. Alipofikisha miaka 40, ule uwezo wa kimungu ukaanza kuinuka ndani yake. Umeelewa? Ule uwezo ukaanza kuinuka ndani yake. Musa akaanza kusikia kiu ya kurudi kwenda kuwasaidia ndugu.
Wakati Musa anarudi, anaenda nakuta Mwebrania mmoja anashindana na Misri. Alichokifanya Musa, kipindi uwezo unaamka, akaua mtu. Amen. Hebu mwambie mwenzako, na Musa naye akaua. Haleluya. Matukio yanayojirudia ikaamka ndani ya Musa na lenyewe. Musa akaua. Kesho yake Musa akarudi, akakuta Waebrania wako pale wanashindana. Musa akaenda kuamua. Maandiko yanasema Musa alifikiri wanajua kwamba ule ni muda, alijua muda wake umefika, lakini jana aliua mtu. Kwa hiyo wakati anarudi kwa Waebrania akamwambia, unataka kuniua kama ulivyoua jana? Unaona eh? Akamwambia, unataka kuniua kama ulivyoua jana? Atimua mbio akaelekea porini. Kinachomfukuza Musa na kuzuia uwezo wake ni tukio la kujirudia. Ni tukio la kujirudia lililotokea kwa mababu likatokea kwake, lilisababisha Musa aende polini miaka 40. Na ni mtu mmoja tu alisema, unataka kuniua kama ulivyoua jana. Na ni kweli Musa aliua jana. Ule uwezo wa kimungu ulio ndani yako unataka kuwa kila mdada anapenda. Uwezo wako unakufa pale pale. Wakati Mungu anataka akutumie, unashangaa katukio tu kameamka. Baba alikuwa na hasira, mama ana hasira, babu ana hasira. Hawawezi kuangalia ubora wa uwezo ulio ndani yako, wataiangalia hasira. Kila ukitokea watasema kisilani yule amekuja. Hakuna mtu aliyeangalia uwezo wa Musa alichofanya jana, kwamba alitusaidia. Sema unataka kuniua kama ulivyoua Misri. Ni kweli Misri na Mwebrania walikuwa na shirika. Amen. Kwa hiyo unakuta haka katukio kanajionyesha. Haleluya. Wakati Daudi inatakiwa aende vitani, ya bibi inamtesa. Wakati anaangalia akaona mwanamke anaoga, wenzake wako vitani, Daudi akatamani mwanamke.
Haleluya. Wakati uwezo wako unataka kuibuka, kuna spirit huwa zinaamka. Sura halisi ya kwenu huwa inaamka. Lakini jioni ya leo, hebu sema haitaamka tena. Ilimgharimu Musa miaka 40 kwenda utumwani kwa sababu ya uwezo wako kunaweza kukaligharimu kanisa la CAG 40 years. Ila wanaangalia kile kilichoibuka kinachoendana na shetani. Shabikia. Kila mtu anaangalia hilo. Hakuna hata mtu anayesema jamani, lakini amejitahidi. Lakini ukimwangalia anaonekana ni mtu fulani jasiri. Hakuna mtu atazungumzia ujasiri, atasema aliua. Amen. Musa akakimbia akapotea kabisa, akaenda huko nyikani, akakaa kule. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo kinachoweza kuzuia uwezo wako ni matukio ya kuna neema ya kuinuka, lakini unakuta kuna vikwazo viko pale. Watu wa Mungu, shetani anajua nao muda mchache, ukiacha nafasi anatembea na wewe. Hebu sema nakataa. Kinachokutesa kwenye ofisi yako ni matukio yanayojirudia rudia.
Moyo una Leo kila kinachoishi kinakufanya mtu uwe mtu ambaye sio, yani mtu wa kawaida kawaida. Kataa katika jina la Yesu. Kataa katika jina la Yesu. Sema haitakuwa tena.
kabisa ya kwamba nimeamua mimi na Yesu. Maandiko nasema Yesu pekee. Usema mpaka anafariki ya kuolewa, hata mama pia hakuolewa, ila alizaa tu nje, na wewe inakutafuna leo ukiwa ndani ya Yesu. Tatizo la kanisa la leo, hatujajitoa kwa Yesu. Maandiko yanasema wanajuhudi katika Mungu wao, ujuzi wa maarifa ya kwa mtakatifu, ukitoka nje ya shetani kutafsirika. Watu wa Mungu, shetani ile kwenda kwenye maombi itatusaidia kama tukiwa hatuna mahusiano na Kristo. Anza kumwishi Yesu leo, itakusaidia. Amua leo kuendelea kuishi ukiwa na kujirudia au kumwishi Kristo. Mko busy watu wa Mungu, lakini una jina wewe ni Mkristo, haitakusaidia. Kanisa la Morogoro, Yesu anarudi. Jesus. Yesu anarudi. Shadrach, Meshach wakasema ni bora tungeingia kwenye tundu la moto kama Mungu wetu, lakini hata asipotusaidia wacha tuingie. Tafuta watu kama hao jioni ya leo, ambaye anasema imetosha kuwa muumini wa kawaida ndani ya kanisa na kuwa mshabiki. Heri wewe utakayeamua jioni ya leo na kusema nataka Yesu peke yake. Ninaongea na nafsi kadhaa kwa sababu ya kutokuamua. Amua leo. Tafakari maisha yako, angalia. Mbona kanisani wanakujua wewe ni mtakatifu, lakini mbona nje watu wa Morogoro, haitatufaa kitu, haitatufaa kitu kukaa kwenye viti hivyo Na unajua maisha yako hayako sawa. Tutaendelea kuishi matukio yanayojirudia rudia. Amua leo. Kuna huzuni. Kama umekaa kwenye na hujampa Yesu maisha yako, na unajua maisha yako, usimwangalie mtu. Kama unajua uko kwenye kiti hapo, sina muda wa kukubembeleza, na unajua maisha yako hayajawa sawa na Yesu, simama juu. Yeye. Napoingia kwenye maombi ya siku ya leo, hautatoka kama tabia zako ni za ajabu ajabu. Najua wengi atakuacha. Nimeishi ndani ya kanisa la Pentecoste, nimezaliwa 20, sikuwahi kuokoka, lakini nilikuwa naenda kanisani. Amua leo, heri yako wewe ambaye jioni ya leo ninaongea kama kuhani wa Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, sikiliza, ili tutoke kwenye hichi kifungo, badilika. Ndio maana kila siku tunaombewa, hatuponi. Ndio maana lakini hatutoki, lazima iachie. Haitakusaidia kitu ukaja hapa ukanishangilia Pastor GB, nitaondoka nitakuacha, utabaki kama ulivyo. Sawa na Yesu. Unaangalia watu, ukinionea aibu, anasema nami nitakuonea aibu. Jesus, bado na watu wako hapa, bado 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 bado. Roho Mtakatifu, sema na watu hawa, sema na watu hawa. Kama tumeamua tunataka tutoke, tukubali kutengenezwa, tukubali, tukubali vyovyote itakavyokuwa, tukubali Yesu atutengeneze jioni ya leo, alafu tutoke hapa tuko vizuri. Haitakusaidia kitu kuitwa Mkalvari halafu hauna Yesu ndani yako, napoteza muda. Tuamue leo, tuamue leo. Naongea na wewe, unaniangalia, unajua jioni ya leo iwe ni jioni ya mabadiliko. Kabla sijafunga mlango wangu, sina muda wa kumbembeleza mtu. Mbinguni ni kwa ajili yako. Yeboseke remosikataya kanta oziaboshikata oriboshikataya reboseketaria kanta. Naambiwa wengine ni Wakristo lakini walirudi nyuma na wapo. Jesus. Nyinyi mliosimama sogea mbele. Mwenye dhambi mmoja anapokuja kwa Mungu aliye hai, mbingu huwa inaacha kazi. Ndiyo fahari ya mbingu watu kumrudia Yesu wa Nazareti. Koraboshaka. Kaa chini, jitafakari. Kaa chini tu, jitafakari. Jitafakari. Kifungo ninachopitia kimepata wapi mlango? Kifungo ninachopitia kimepata wapi mlango? Kimepata wapi mlango, watu wa Mungu? The mighty name of Jesus Christ. Korabu. Oh. The mighty name of Jesus. Oh, yeah, yeah.
Kuna mahali tunapita, shetani amepata mlango. Matukio haya hayawezi kujirudia kama shetani hajapata mlango. Tumepata wapi mlango?
Ni safi kwa damu
Tafakari mahali ulipo. Tafakari tu.
kwa.
Injili waliohubiri wazee ilikuwa ina matokeo, watu wanarudi kwa Yesu. Lakini sio leo. Lakini sio leo. Lakini sio leo. Fahari yetu ni nini? Ni wangapi wanarudi kwa Yesu? Tunaishi kwa Yesu kwa mazoea. Tunaishi kwa Yesu kwa mazoea. Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja aliyekaa kwenye kiti. Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja. Nasikia uvimbe, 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 uvimbe. Roho Mtakatifu yuko tayari kurejesha. Nasikia uvimbe. Orebose yeketemeseke yebesikata yebebe yebeberebese rikapasa riboshekete ameliosi rikoto yebosheketemese yapotere rikepeterika orebosekete sikimisha. Moyo wangu unaugua, unaugua. Oh Jesus. Oh, moyo wangu unaugua. Moyo wangu unaugua. Unaugua, unaugua. In the mighty name of Jesus. Jesus. Yeah. Simama dada. Mwache Roho Mtakatifu afanye kazi leo. Leo mahali hapa. Ijulikane Mungu upo. Ijulikane Mungu wetu upo. Hey. Hey. Roho Mtakatifu, tembea. Tembea. Tembea, Roho Mtakatifu tembea. Hiyo nguvu yako itembee. Hey, itembee. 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 Yeah.
Na wewe hatuwezi kutoka hapa. Wacha Mungu wetu julikane yupo. Naongea na wewe. Na wewe Mungu anataka kutumia. Mungu anataka kutumia. Mungu anataka kukutumia. In the mighty name of Jesus.
Oh,
Mungu anataka kutumia. Kuna mtu yuko amekaa mahali hapa, anasikia moto inawaka kwenye miguu yake. Hapakaliki kwenye hicho kitu. Moto. Korobo rebosi. Yamama rebosi.
wako
Yamandarabo rika mama rebosi.
salelana
Ebo shekete.
saliere
The mighty name of Jesus.
asoleli
Roho Mtakatifu yuko kazini.
salibi kididi yesolera
Yebo ribosi. Naona kuna vitu vinayeyuka.
ale
Kuna kamba zinayeyuka. Jesus.
as
In the mighty name of Jesus. Yapoteria kantarabasia.
isalere aliere
In the mighty name of Jesus Christ. Jioni ya leo
kwako
ni jioni ya kukumbukwa. Ni jioni ya kukumbukwa.
Bwana
In the mighty name of Jesus.
cha uzima yesale
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
bubujika dai maserafi
Makerubi.
wanaimba haleluya,
Hallelujah.
haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hey! Yapo shakata. Yapo fighter.
haleluya.
Yekemenderi yapo shaka.
Oh,
Ipo shakata.
maserafi makerubi wanaimba haleluya, oh, haleluya,
Hallelujah. Yapo shakata.
haleluya, haleluya. Maserafi, maserafi wanaimba hale, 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 maserafi, maserafi, wanaimba yeah. Hale, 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 maserafi, maserafi wanalia mbele za Bwana Yesu. Bwana harabashatarabarabara riboshat hale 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 Bwana ina mbele
Ninaamuru hiyo nguvu itembee
Bwana
juu ya mashetani, juu ya mapepo, juu ya watu wa mahali hapa, juu ya miili yao.
zebosata
The mighty name of Jesus. Nyanyua tu mikono yako juu. Nyanyua tu mikono yako juu.
yesete
Nyanyua tu mikono.
Kuna watu wengine walikuja wakiwa wanataka kuokoka, kuna wengine walikuja kwa ajili ya uvimbe. Huu ni muda wa Roho Mtakatifu. Naiona nguvu ya uponyaji.
Yes, hallelujah.
Naiona nguvu ya uponyaji ikitembea. Haya, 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 haya. Yeyuka, yeyuka, yeyuka. Yeyuka, yeyuka, yeyuka. Yeyuka, yeyuka. Yeyuka kwa jina la Yesu. Chia. Chia kwa jina la Yesu. Roho za mateso. Roho za mateso. Come out. Come out. Come out. Come out. Out. Mbele zako Bwana.
Wanasifu taji zao.
Wanasifu
Hallelujah. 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 Oh, wanainama mbele zake, wanazivua taji zao. Hosana, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yeah. Nyanyua tu mikono yako juu. Roho Mtakatifu, tembea saizi juu ya matumbo,
You are holy, you are holy.
juu ya mgongo, juu ya miguu. Naachia nguvu ya uponyaji. Ninaruhusu hiyo nguvu itembee kila kona, kila kona, kila kona. Right now, kila kona, kila kona. Hali ya hewa ya mahali hapa ibadilike, iwe moto, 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 iwe moto. Hali ya hewa ibadilike, iwe moto, iwe moto, iwe moto, iwe moto. Chia. The mighty name of Jesus Christ. Kwenye matumbo, kwenye matumbo, kila roho zilizokaa kwenye matumbo, kila roho zilizokaa kwenye matumbo, kila roho zilizokaa kwenye matumbo, naachia moto, moto kwa jina la Yesu, naachia moto, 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 Roho Mtakatifu upite, moto Roho Mtakatifu upite, moto Roho Mtakatifu upite, moto, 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 moto kwa jina la Yesu.
Unastahili wewe Yesu.
Hakuna kitu inasalia. Nyanyua tu mikono yako juu. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai, kila ugonjwa uyeyuke right now. Uyeyuke. Uyeyuke. Mapepo na mashetani mliokaa kwenye matumbo, naamuru moto Bwana. Naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto. Hiyo, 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 hiyo. Hiyo, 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 moto, moto. Naamuru moto upite, naamuru moto. Naamuru moto, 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 moto.
Mungu anayejibu anastahili.
Naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto. Naamuru moto, naamuru moto. Omba, omba, omba mahali ulipo, omba. Omba, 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 omba. Moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana. Moto, hey. Moto. Naamuru moto. Naamuru moto. Naamuru moto. How, how, how. How, how, how. How. How? How? Chia.
Holy Adonai,
Chia. Chia kwa jina la Yesu. Chia, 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 chia. Angalia moto wa Bwana unapita huo. Peleka mbele pale, peleka mbele, peleka mbele, peleka mbele. Nyanyua tu mikono yako juu.
unastahili wewe Yesu,
Nyanyua tu mikono yako juu. Nyanyua tu mikono yako juu. Naamuru moto, naamuru moto. Naamuru moto, naamuru moto. Naamuru moto.
unastahili Yesu.
Moto. Moto. Moto.
Oh,
Hatuwezi kukaa na mashetani. Hatuwezi kukaa na roho za giza. Hatuwezi kukaa na roho za giza.
hakuna kama wewe.
Naamuru kila nguvu za mateso. Kila nguvu za mateso. Chia. Chia kwa jina la Yesu. Chia. Hey. How, how, how. Chia. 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 Fire in the name of Jesus. Koraboshaka. Koraboteria bakanta. Yemendere bashakataya. Yemendere bashaka.
Unastahili wewe,
Yapapasha. Yebo.
unastahili
Ketemeshe yememeriboshika yememeterebe yeketemeshe yemenderebesheke ariakandaramashin kolobashekete.
Unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe,
Leta, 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 leta. Niachieni.
unastahili wewe,
Hawatakaa, hawatakaa,
unastahili wewe.
hawatakaa,
Erobosetereberebere, erobosatarabakorobos, onamdarabatereberebere, onaboserelele konane, erabosaterebe korobos, isarebere kononono sarerere, ribosatarabakorobos, esierebe korobos.
hawatakaa, hawatakaa. Mwisho, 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 kwisha. Nyanyua tu mikono yako juu. Wingu la mahali hapa libadilike. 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 Wingu la mahali hapa libadilike, libadilike, libadilike.
Unastahili Yesu, unastahili wewe, ribosaterere, unastahili Yesu, unastahili wewe, unastahili.
Pale bado. Bado, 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 bado. Bado, bado. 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 Bado.
Tunainama,
Chia.
tunainuka,
Chia kwa jina la Yesu.
twainua mikono, tunakuabudu.
Yakemenderebese. Yapafatarabo.
Ribosatara,
Roho za giza, roho za mapepo, roho za mashetani, roho za majini, majini yote, majini, majini, majini.
tunapiga magoti, tunasujudu,
Hao. Chia.
twainua mikono Bwana.
Chia, chia, chia. Chia. Nyanyua tu mikono yako juu. Nyanyua tu mikono juu. Nyanyua tu mikono yako juu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Hey! Hey! Fire in the name of Jesus. Fire! Hey! Chia! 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 Come out! Come out!
Yesu astahili heshima.
You spirit of darkness. Kwenda! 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 Moto Bwana.
Unastahili wewe Yesu,
Moto Bwana.
unastahili wewe Bwana Yesu, heshima.
Shetani, mwachie binti huyu saizi. Saizi.
You are holy.
Haya, ondoka mwenyewe. 1, 2, tatu.
Basoleli.
Shia. Come out.
Esaleleleleleles.
Chia maisha yake. Chia. Chia kwa jina la Yesu. Mwisho kuanzia leo.
Ruahi.
Na uwe sawa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Uvili.
Korobosha kataya. Nyanyua tu mikono yako juu.
Osh.
Hebu sema jioni ya leo, kila roho ina ndani yangu kutokana na Mungu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia, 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 achia maisha yangu, achia jioni ya leo, achia jioni ya leo. Ninachukua kabisa lile vazi la mateso, lile vazi la shida, lile vazi la mateso, achia.
Oh. Unastahili Yesu.
Nyanyua mikono yako juu tu. Mwambie Bwana, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Vua lile vazi, vazi la mateso, vazi la shida,
Holy Ghost. Holy Ghost.
ninaliondoa juu yako. Nimekata huo mfereji wa mateso, huo mfereji wa shida.
Holy Ghost. Aridasha.
Koraboshaka,
Masotereberes.
koraboshaka. Fire in the name of Jesus. Tumboni, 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 tumboni.
Zeberes. You are holy. You are holy. You are holy.
In the mighty name of Jesus.
You are holy.
Orobosheketemese.
You are holy.
Yapopo, peleka mbele, peleka mbele, peleka mbele, angalia.
You are holy.
Hakuna kitu inasalia leo. Ila
You are holy.
kuna kitu inasalia hapo.
You are
Toka!
Hakuna kitu inasalia. Hakuna kitu inasalia.
You are holy.
Hakuna kitu inasalia.
You are
Jioni ya leo hakuna kitu inasalia. Moto Bwana, moto Bwana.
holy. You are holy. You are holy.
Fire in the mighty name of Jesus. Kwisha.
You are holy, Lord. You are holy. You are holy.
Chia, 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 chia.
You are holy. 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 You are you are you are you are you are you are you are.
Chia. Chia kwa jina la Yesu. Hakuna kitu inasalia. Yuko Mungu anakupenda.
Glory, glory. Ribosha.
Power for Spirit.
Ribosha.
Power be upon you. Mungu akujaze tena. Ajaze wingu lake tena. In the mighty name of Jesus.
You are holy.
Nyanyua tu mikono yako juu, mwambie Bwana nastahili. Surrender kwa Yesu, surrender.
Unastahili wewe.
Surrender, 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 surrender.
Unastahili.
We surrender before you, Jesus.
Unastahili. Unastahili wewe.
Leo nimeambiwa hakuna mtu atatoka hapa akayaishi matukio yanayojirudia.
You are holy.
Na kama unaamini pamoja sema amina. Na kama unaamini pamoja nami sema amina. Ninaliona wingu la mabadiliko Morogoro.
Oh, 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 oh.
Ninaliona wingu la mabadiliko Morogoro.
You are
Ninaliona wingu la mabadiliko Morogoro.
power
Ninaliona wingu la mabadiliko Morogoro.
in the name of Jesus. There is power.
Ilipofika siku ya tatu, walimuita na pepo la Beelzebuli. Lakini baada ya siku ya tatu, wale wale waliosema ana pepo walisema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Na jioni ya leo, leo ni siku ya tatu iko mahali hapa, watasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, na kila mwenye mwili aseme amina.
Where
Muda wa operation umefika. Jiachie mbele za Bwana. Naiona nguvu ya Bwana iko juu yako mama. Naona nguvu ya Bwana iko juu yako. Iko juu yako. Iko juu yako. Roho Mtakatifu, tembea, tembea. Tembea mahali hapa. Watu wa Morogoro wajue upo Mungu aliye hai. Watu wa mahali hapa wajue ya kwamba uko Mungu aliye hai. Tembea na nguvu zako mahali hapa. Tembea na nguvu zako mahali hapa. Tembea na nguvu zako mahali hapa. Watu wa Morogoro wajue yupo Mungu aliye hai. Watu wa mahali hapa wajue yupo Mungu aliye hai. Nimeibadilisha hiyo historia kwa damu ya Yesu.
oh,
Nimeibadilisha hiyo historia. Historia huwa inabadilika kabisa. Vile wao walisema, Yesu hajasema hivyo. Hiyo historia na ibadilike kuanzia leo. Haitakuwa vile tena kwa jina la Yesu. Haitakuwa tena.
Mimi nipungue,
Wewe ongezeke.
wewe uonge.
Amen. Hebu mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Hebu ongeza makofi mengine kwa Yesu. Hebu ongeza makofi mengine kwa Yesu. Mama. Mama, mama, yes, yes, njoo, njoo. Nisikilize watu wa Mungu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Na Nimesemeshwa ndani yangu, historia imebadilika. From today haitakuwa tena. Nimezungumza nikiwa kuhani wa Mungu aliye hai, na achia hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako. Utatembea kwa viwango, kwa level nyingine. Pokea hiyo anointing juu yako right now. In the mighty name of Jesus. Na kila alichoweka Mungu ndani yako kikafunguke kuanzia leo. Pokea nguvu mpya kabisa. Pokea nguvu mpya kabisa kwa jina la Yesu. Wale waliokuwa wamekuja kuokoka wanyanyue mikono. Wale waliokuwa wamekuja kuokoka pekee. Mama usiondoke. Wale waliokuwa wamekuja kuokoka tu nyanyua mikono juu. Hebu sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Naomba ukanifute katika kitabu cha hukumu, ukaniandike katika kitabu cha uzima. Jioni ya leo ninafanya agano la msalaba juu ya maisha yangu. Amen. Naomba nisaidie watu. Naomba nisaidie hao. Chukua majina yao. Mbingu ina furaha, mbingu ina furaha. Kuna watu kadhaa wakati nimeita watu wa uvimbe walikuja. Naomba kama umerudi na ulikuwa una hiyo tatizo, sogea mbele. Muda wa kuyeyuka uvimbe umefika. The mighty name of Jesus.
Nikurudishie Bwana
Wewe ambaye niliposema juu ya matukio yanayojirudia unasema ni kweli kabisa pastor, ninaishi hivyo.
nafanya
Baada ya watu hawa kuondoka utakuja wewe. Leo ni siku ya operation ya Roho Mtakatifu. Na kila uvimbe unayeyuka kabisa. Amen. Na mguu huu unakauka kabisa. Amen. Nyanyua mikono yako juu, wewe mwenye shida ya uvimbe. Ninatamka kama kuhani wa Mungu aliye hai. Vile imeandikwa, tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea uzima. Baba, nimetamka leo uvimbe chia maisha mama huyu. Angalia, unaondoka, inaondoka, inaondoka.
nazo
Kwisha. In the mighty name of Jesus Christ. Koraboshakata.
nikurudishie nini
Haitakuwa tena katika jina la Yesu Kristo.
kwa wema
Hakuna kitu kitakaa tena. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu.
nazoni,
The mighty name of Jesus, hebu nisaidie. Nisaidie kushika tumbo la mama huyu.
nikurudishie nini
Kwa wema na fadhili zako.
kwa wema zako,
Uvimbe, sikia neno la Bwana.
Mimi
Hautakaa tena kwenye mwili huu.
nikurudishie
Nimefuta in the mighty name of Jesus.
kwa wema
Hiyo operation ya Roho Mtakatifu itembee.
ulizo
nazo,
Itembee right now. Uvimbe kweli.
mimi
Kweli. Hiyo inaondoka.
nikurudishie
Kwisha.
kwa wema
Kwisha.
kwa wema
Kwisha.
ulizo
Kwisha.
nazoni,
Kwisha.
mimi
Hao wanaachia.
mimi
Hao wanaachia.
nikurudishie
Chia.
kwa wema
Nimefuta wa uvimbe kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
ulizo mimi
nikurudishie
kwa wema ulizo
Ninaachia hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako. Itembee. Itembee. Itembee.
Itembee. Itembee. Kila kitu kiachie. Inaenda. Haitakuwa tena kuanzia leo. Chia maisha yake. Chia maisha yake. Kila kitu kinaachia kwa jina la Yesu Kristo. Kuishi.
Kwa we, kwa we, kwa we, kwa we, kwa we,
Ile inapotea hiyo. Inapotea. Inapotea hiyo. Inapotea kabisa. Inapotea.
mimi,
Chia kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ.
kwa wema
Korabashakatai.
na fadhili zako.
Koraboshikatai. Korabashakatai. Korabashakatai. Korabashakatai.
Kurudishie
Yandarabari boshaka. Yandarabari botoria kanta.
Ulio, oh, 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 oh,
Amen. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe.
King of all days, so highly exalted, glorious in heaven above.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai,
Humbly you came to the earth, you
ninaamuru nyama za mguu huu
open,
zirudiane sasa.
you let me.
Zirudiane sasa. Yule aliyekuwa amepanga ulemavu juu yako haitakuwa. Nimekausha kila kitu. Utatembea kama mwanzo. Angalia nguvu ya Mungu ikitembea juu yako. Roho Mtakatifu wa Bwana, tembea, tembea, tembea.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu wa Bwana, ninaamuru kila kitu kikauke kuanzia leo. Mguu huu ni mzima katika jina la Yesu Kristo.
fill this temple.
Thank you Jesus. Ule muda waliopanga ukae bila kufanya kazi, nimeufupisha, haitakuwa hivyo tena. Mungu aliye hai amekausha kila kitu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Hebu piga kelele Yesu. Hebu sema Yesu. Hebu sema Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mtoto mdogo hapa yuko na uvimbe, alafu na jicho linamwagika muda wote machozi. Hebu sema jioni ya leo, uvimbe unaondoka na machozi yanakata. Hebu ongea kwa mamlaka, sema uvimbe unaondoka na machozi yanakata. Wangapi tuko na imani moja jioni ya leo? In the mighty name of Jesus. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai,
Is in
nimefuta huo uvimbe kwa mtoto huyu. Kwisha.
There is power
Kwisha.
in the
Na macho haya yakae sawa in the mighty name of Jesus. Hebu nisaidie mtoto huyu.
there is power in the name of Jesus.
Nisaidie mtoto huyu. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Nisaidie. Mama, nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu.
There is power
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai, mapepo, mashetani yaliyoshikilia nyumba yako, toka, achia.
in the King of Kings. There is power in the name of Jesus.
Achia, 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 achia. Haraka. Mwachieni mama huyu. Nimekutangazia uzima kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
There is power in the name of Jesus.
Amen. Amen.
There's power in
Mkono wa Bwana uko juu yako. Kila nguvu iachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
There is power in the name.
Kila mateso, magonjwa ya kipepo, chia kwa jina la Yesu,
Power in the name.
haitakuwa juu yako tena. Amen.
There is power in the name of Jesus to break every chain, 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 break every chain.
Amen. Amen.
There is power in the name of Jesus.
In the name of
Amen.
There is power
Hebu mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe.
in the name of Jesus.
Hebu nisaidie mic, mpe huyu mtu.
Break every
Hebu sema Yesu anaweza. Hebu sema Yesu wetu anaweza. Hebu sema Yesu anaweza. Nisikilize kitu kimoja kitakusaidia pia na wewe. Huyu mtu wa Mungu anasema aliwahi kuja kuongozwa sala ya toba mahali hapa. Ana shida ya mguu, lakini alidanganya alipokuja hapa kwamba ile shida aliipataje, lakini kiukweli shida aliipata baada ya kufanya uhalifu. Lakini leo amerudi kwenye madhabahu ile ile tena. Hebu sema madhabahu hii ina nguvu. Kuja kusema jamani, I'm sorry, mnisamee mwenzenu nilisema. Hebu mwambie mwenzako madhabahu hii ina nguvu. Hallelujah. Na kwa sababu hiyo hata sisi jamani tunasema kumbe alitudanganya, tunasema tumemsamehe na Mungu amsamehe. Alafu akitoka hapa si ni mzima? Si ndio jamani? Ndio maana nimesema kuna vitu lazima uviweke wazi na Mungu atakuachia. Hallelujah. Hii mimi hata siigusi. Baba Askofu yuko hapa. Amen. Baba Askofu. Amen. Mike ya Baba Askofu yuko hapa. Baba Askofu anasema alipokuja hakusema sawa kwa nini alipata shida. Anasema ni kwa sababu ya uhalifu. Na naomba umsaidie kwa anasema anaomba aongozwe sala ya toba upya. Sasa mimi sikuwepo, kwa naomba madhabahu iseme.
Tutamwombea tu baada tu ya ibada hii kuisha. Usijali, asiwe na wasiwasi.
Amen. Amen.
Kanisa tumemsamehe.
Kanisa limekusamea, usilie. Si baba askofu amesema imeisha. Kwa hiyo tulia tu pale, ikiisha tu ibada inaingia zamu yako. Wewe unayesema mimi ninaishi matukio yanayojirudia rudia, kimbia hapa mbele.
Oh,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
oh, victory belongs to Jesus.
Naomba na kuamini. Thank you Jesus. Amen.
Victory belongs.
Wakati huo kamata na sadaka yako kabisa ninapofanya maombi haya. Huo umeishika mkononi, ambatanisha sadaka yako kabisa. Kamata hiyo sadaka nzuri mbele za Mungu aliye hai. Ambatanisha jioni ya leo tunapoenda kuvua kabisa huo uteka. Tunapoenda kufanya operation hii. Na wewe uliyekaa kwenye kiti nyanyuka, haya maombi yanakuhusu pia. Hiyo nguvu itatembea juu yako, itatembea juu ya maisha yako, na kila tukio lolote linalojirudia halitakuwa juu ya maisha yako. Mwambie Bwana, nafanya maombi haya naunganisha na sadaka hii jioni ya leo. Kamata sadaka kabisa, niwekee na kile chombo cha sadaka jirani. Hakikisha usitoke mahali hapo ukaenda ukakimbia. Shika sadaka yako, usiachie maombi haya, usiachie maombi haya. Wale ambao wanasema kabisa, pastor, mimi ninaishi maisha ni matukio fulani yanajirudia, nyanyua mikono yako juu hapo, nyanyua mikono yako juu. Hata wewe ulioko huko nyuma, nyanyua tu mikono yako juu. Alafu tuimbe wimbo huu kwa pamoja, kwa sauti sana, kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja. Tuimbe wimbo huu kwa pamoja. Aliyepasua bahari, aliyepasua bahari ni Mungu aliye hai. Aliyepasua milima ni Mungu aliye hai.
Achia tu moyo wako wakati ninamaliza. Nyanyua mkono wako juu.
Manane, esananane. Tulize milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu. Tulize bahari inamuheshimu nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu.
Usitoke saizi. Tulia mahali ulipo.
Wanyama wa kutisha wanamuabudu nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu.
Tulia kabisa.
Sasa ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana,
Ni nani kama
kama wewe Yesu.
wewe Bwana?
Oh, ni nani kama wewe?
Ni nani kama wewe
Tunauliza swali kwa
Kama wewe Ni nani kama wewe
kama wewe, kama wewe, kama wewe, ni nani kama wewe?
Ni nani kama wewe
Tunauliza swali kwako.
Wewe Ni nani kama
Hosiarabaterebelebe, horiakaterebes, horiabosata, horiabosata, horiabokata, horiabosere. Ni nani kama wewe?
Ni nani kama wewe?
Tunauliza swali kwako, tunauliza kwa hosarabarelelelele, horiabosatarabarabarabaraba. Ni nani kama wewe? Wa kuabudiwa ni wewe Yesu, wa kuinuliwa ni wewe Bwana, wa kutukuzwa ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe. Hosiarabadereserere. Bahari ya Shamu alipasua nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu? Kuta za Yeriko aliziangusha nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu? Agusaye mioyo yetu kwa mguso wa ajabu kama sio wewe Bwana Mungu. Ni nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Tunauliza kwako Yesu,
Kama wewe
tunauliza swali kwako.
Ni nani kama wewe
Ni nani
Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana?
kama wewe?
Kama wewe Ni nani kama wewe Bwana?
Horibosata, horibokata, horibosata, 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 ni nani kama wewe?
Mungu Ni nani kama wewe
Tunauliza kwako Bwana.
Kama wewe Bwana?
Hosiela, Hosia, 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 Hosia.
Ni nani kama
Nenda mbele za Bwana, mwazimishe Yesu kwa ribosata,
Achia moyo wako kwa Bwana. Kila roho ikuachie, kila roho iachie, kila roho ziachie, kila roho ziachie, ziachie, ziachie kwa jina la Yesu.
ribosata, rabarabaraba.
Nyanyua mikono yako juu. Hebu sema, Yesu wa Nazareti, jioni ya leo ninafanya agano kwa sababu ya hiyo damu ya pale msalabani.
Azale,
Maisha yoyote ninayoyaishi yasiyo ya kwangu, jioni ya leo Ninavunja hilo agano, hilo agano na ulimwengu wa giza.
yoho,
Achia maisha yangu, achia familia yangu, achia, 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 achia jambo lolote ninaloliishi lisilo la kwangu.
Esane ninaloliishi lisilo la kwangu, jioni ya leo nalivua, nalivua, nalivua.
Jioni ya leo ninalivua, ninalivua, ninalivua. Jioni ya leo ninavunja hilo patano la watangulizi juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jioni ya leo navunja patano la utangulizi juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kwa sadaka hii ninavunja patano lolote, patano lolote lililotangulizwa na vizazi vilivyopita kwenye maisha yangu.
Kwa sadaka hii ninavunja tano lolote, tano lolote tangulizi.
Jioni ya leo, achia, achia kwa jina la Yesu. Jioni ya leo ninajiunganisha kwenye agano la damu ya Yesu pale msalabani, mimi na uzao wangu kwa jina la Yesu, amen.
Osane, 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 osanane,
Kuanzia leo nimevunja hilo patano, nikiwa kuhani wa Mungu aliye hai, ninakufisha agano jipya la damu ya Yesu, iwe ofisini, iwe kwenye biashara, iwe kwenye huduma, mahali popote, agano jipya, agano jipya la damu ya Yesu, agano jipya la damu ya Yesu.
haufana ki esanelelelele,
Hebu sema agano jipya la damu ya Yesu, mimi na uzao wangu kuanzia leo. Yesu, tembea na mimi, tembea na mimi katika jina la Yesu Kristo. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Njoo utoe sadaka yako, njoo utoe sadaka yako, njoo utoe sadaka yako. Haleluya! Nenda ukimshangilia Bwana, nenda ukimshangilia Bwana.
esararara, haufananishi, haufanani na kitu, haufananishwi wewe, haufananishwi wewe. Mwambie Yesu, haufananishwi wewe. Tunalibariki jina lako Bwana. Mwambie tena Bwana, haufananishwi wewe. Wa kuinuliwa ni wewe, wa kutukuzwa ni wewe, haufananishwi wewe, haufananishwi Jehova. Yeye haufananishwi wewe. Yesu haufananishwi wewe. Wa kuinuliwa ni wewe, wa kutukuzwa ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe, haufananishwi wewe. Yesu haufananishwi na wanadamu. Mr. Best, let's go. Wa kuinuliwa ni wewe Yesu, wa kutukuzwa ni wewe. Haufananishwi wewe. Yesu haufananishwi. We go, we go, we go, we go, we go, we go, we go. Yeah. Sasa nikasikia makofi na vigelegele vya ushindi. Haufananishwi